Samburu West hoye! Samburu West hoye! Maralal hoye! Asanteni sana, asanteni sana kwa kujitokeza kwa wingi kumkaribisha rais hapa Samburu West. Tunapenda wageni na tunakushukuru sana Your Excellency kwa ile kazi ambayo umefanya. Jana tumekuwa na yeye hapa kanisani, hapa ACK, ametufanyia kazi ya muhimu sana. Na rais jana amesema kanisa na masomo ndio itasongesha Samburu mbele. Ni ukweli ama ni uongo? Na kwa sababu mambo ya masomo, he's walking the talk. Jana tumekuwa kule, tumefanya mambo ya TVET ya East, watajengewa hostels. Hapa Sirata ametumalizia na hostels ziko. Hivyo vile vile kule Samburu North. Huyo ni mtu anapenda masomo ama apendi? Munajua Laikipia University ilifunga hapa Samburu. Mtu ambaye anatufungulia university tena hapa Samburu anatupenda ama hatupendi? Mambo ya lami. Nyinyi mlikuwa mnaamini kweli tutawekewa lami mpaka Wamba? Mlikuwa mnaamini lami itaenda mpaka Baragoi? Mpaka Losuk? Hapa kwa tauni yetu? Huyo ni mtu ambaye anapenda maendeleo, na mnajuanga mimi kama MP wenu ninasemanga kazi baadaye ifanye nini? Kazi baadaye ifanye nini? Na najua ya rais itaongea wakati itafika. Mimi sina mengi ya kusema, ni kusema tushikilie mambo ya maendeleo kwa sasa, tuombe Mwenyezi Mungu atufikishe wakati wa siasa ili kazi iweze kufanya nini? Your Excellency, nilikuelezea mambo ya stima. Hii Maralal nilikuambia stima hupotea kila siku. Ukweli ama si ukweli? Your Excellency, juzi PS Wachira ametutengenezea poles kutoka Rumuruti mpaka hapa. Lakini Your Excellency pia ametuambia substation ya Rumuruti itamalizwa Disemba ili sasa stima itoke karibu kufika hapa. Na ametueleza tutashukishiwa stima wakati mwingine hapa Losuk, ndio kaunti yetu iweze kujisimamia kistima. Sio itatusaidia? Hivyo vile umesema unataka Samburu County through Maralal Town ikue city, naona hapa ikikiwa London ndogo. Ama sitakuwa London ndogo tukiekewa hiyo maendeleo yote na maji. Kile tu ningewaomba vile rais amesema, mambo ya SHA umejua nikizungumzia sana. Lazima tujiandikishe, tuache kuwa kaunti ya mwisho kwa kila kitu. Sinawaambianga hivyo, ili tukue kaunti ya nini? Ya kwanza kwa maendeleo na kwa yale ambayo yanampendeza Mungu na kwa yale ambayo yanaleta maendeleo. Asante sana na Mungu awabariki.
Haya haya, Samburu hoye! Samburu hoye! Samburu tutam! Mheshimiwa Rais, karibu hapa kwetu Samburu. Mheshimiwa Rais, mimi sina mengi la kusema ila kusema shukrani kwa yale mambo yote ambayo tumeweza ama serikali yako imeweza kufanya tangu wakati ulikuja hapa kwetu, ulituahidi maendeleo, lakini tumeona sasa maendeleo mingi sana ambayo imefika hapa kwetu. Tumeona barabara, tumeona affordable housing, tumeona hostels, tumeona mambo ya lami ambayo haijaikuwa, tumeona mambo ya stima. Mheshimiwa Rais, sisi tuko na shukurani na sisi tuko hapa tukisema tuko na wewe na serikali yako na ile kazi nzuri ambayo umefanya. Watu wetu wengi ambao wanafanya kazi na national government hatujawahi pata wengi kama hawa. Mheshimiwa Rais, sisi kama viongozi wa Samburu County, sisi wote tumeungana na tuko kwa serikali yako na tunasema two term. Mheshimiwa Rais, jambo la mwisho hapa kwetu Ministry of Interior walisema kwamba kuna maneno ya ID, maneno ya ID hapa kwetu, kitambulisho. Mheshimiwa Rais, wanasema watu karibu 100,100 hawana ID, 96,000 hawana ID, na tunahimiza vijana wetu kwa sababu ya kazi mzuri ya serikali ya Kenya ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, tujiandikishe tupate kitambulisho. Ameshaondoa ile pesa ya kupata kitambulisho. La mwisho, Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwa sababu ya sub counties. Sasa tuko na Losuk sub county, Tuko na Nyiro sub county, tuko na Waso sub county, na tunashukuru kwa sababu tunajua hiyo sub county itaendelea kuletea watu wetu amani na itapea watu wetu ajira. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you very much. Mama County, wapi Mama County, Mama Lenguris, dakika moja.
Huyu. Asante sana Your Excellency. Samburu hai. Samburu oye. Asante Your Excellency, nakushukuru sana kwa ajili ya nafasi umepata kuja hapa Samburu. Your Excellency, Waswahili walisema mgeni njoo na mwenyeji apone. Na kweli tangu jana siku mzima, leo siku mzima tumeshuhudia ukikuja hapa na matunda ya maendeleo. Barabara zetu zote zitaunganishwa kaunti mzima kwa lami. Tumeona affordable housing, tumeona pesa ya stima Your Excellency umetoa, soko zetu wakina mama wafanye biashara na KMTC tumeona umeongeza pesa. Sisi katika kamati ya afya, kwa sababu naketi katika kamati hiyo, tumeongeza Your Excellency, tumejaribu mahali imefika, na leo tunashukuru kwa sababu ile tumebakisha wewe umeweza kujasia leo. Tumeona pia maji Your Excellency, na serikali yako imetusaidia sana. Project ya agriculture ambaye through iko na program ambaye inaitwa Brefon imefanya boreholes nyingi, imefanya water pans. So maendeleo ambayo umeleta hii county Your Excellency ni uncountable. Na hiyo ndio sababu sisi kama viongozi tuliamua hata wakati hiyo uliopita kuwa pamoja na wewe. Hatukubahatisha, tulilenga goli na tuko hapa kwa hapa na wewe, tutaendelea mbele ili tuweze kuletea watu wetu maendeleo. Na hiyo ndio hasa sababu kubwa sisi tunatafuta uongozi. Kwa hivyo Rais, tunasema asante, tunashukuru, tuko nyuma yako, tunakukaribisha tena kuja kuleta maendeleo katika kaunti yetu. Maralal Samburu County tutam. Harambee. Ruto tutam. Tutam Ruto. Wale wengine sijui Your Excellency wanakuja kutafuta nini hapa. Hapa imeenda. Asante Your Excellency, Mungu akubariki.
Acha nimuite Lekumontare ambaye ni mbunge wetu wa kutoka pale East.
Aya, aya. Asante watu wa Samburu, hamjambo? Your Excellency, mimi niko na furaha kuwa hapa kwa sababu ya kazi ile unafanya. Na sisi tukiwa Samburu County leaders tumeamua tusimame pamoja na wewe, tutakusupport uweze kuingia mara ya pili ili upate kutufanyia maendeleo yale ambayo umetufanyia kutoka wakati uliingia mpaka sasa, tumeona matunda. Na mimi nasema asanti watu wa Samburu County, tusaidie rais aweze kuingia mara ya pili, mkiweka Lekumontare mara ya kwanza.
Niko na Letipila hapo, mbunge wetu wa Samburu North.
Maralal hoye! Maralal hoye! Nikifanya hivi mnasema Ruto two term. Ruto two term. Ruto two term. Your Excellency, mimi nitasema jambo moja tu. Kwa niaba ya watu wa Samburu North, Your Excellency, ningependa kukushukuru sana kwa kutushika mkono kwa hii maneno ya hii barabara ya kutoka Maralal hadi Baragoi. Miaka zilizopita, Your Excellency, hiyo ilikuwa barabara ambayo ilikuwa inatuchukua masaa 8 kufika Baragoi. Your Excellency, watu wa Baragoi jana tukiwa pale, nilikaa mpaka usiku, wakanituma wakaniambia, Your Excellency, hiyo barabara peke yake, watu wangu wa Samburu North, hiyo barabara peke yake, siasa yako ya 2027 tumemaliza. Ama watu wa Baragoi ambao mko hapa mnasemaje? Mnasema Ruto two term. Mnasema Ruto two term. Mnasema Ruto two term. Asanteni sana.
Haya, niko na mrembo hapa anaitwa Senator Zena, awasalimie, ni kijana pia mwenzenu.
Haya. Maralal hoye! Maralal hoye! Si mnajua mimi ni mtoto wenu. Na mimi nashukuru rais kwa sababu every time nimemuomba chochote amenisikiliza. Hata hivyo akijua sisi tulikuwa opposition, si ndivyo? Wakati baba yetu alienda kwa baba mkubwa, Ikabidi alisema tuingie broad base, si ndivyo? Na si tunajua Samburu ni stronghold ya nini? ODM. Lakini ODM sasa iko kazi na nani? Na rais wetu mtenda kazi. Kwa hivyo mnakumbuka ile siku nimelilia tupee barabara ya Maralal Baragoi, alitupea, si ndio? Tena leo nimemwomba maji ya milimani na ametupea, si ndivyo? Amepea vijana ajira through Nyota, sivyo? Na amepea vijana ajira kupitia affordable housing. Ama hamna habari? Amesema hizo nyumba zitajengwa na vijana, na mnajua mimi ni oversight, sivyo? Nitakuja 2027 tukimaliza baada ya kazi kuombana kura ya useneta, niendelee kuchunga mali wenu na kuwapigania kama kawaida. Asanteni, Mungu awabariki.
Gavana wetu kwanza, Mheshimiwa Moses Lenku awasalimie.
Haya, haya, haya. Maralal nikisema kwanza harambee, tukaribishe rais, tuseme two term. Harambee! Harambee! Ruto, Ruto. Your Excellency, karibu Samburu. Yetu ni salamu, tumesema two term kwa sababu ya maji, ya barabara, ya hospitali, ya KMTC, ya maji, Your Excellency, na university. Hiyo 300 million tunashukuru sana. Na tunasema two term kwa sababu ya hiyo. Tena wakazi wa Maralal, wewe lati kidogo kidogo tu ndugu yangu, utapata two term. Tukisema two term, nataka kuchukua hii nafasi kushukuru watu ya Maralal kwa mapenzi yenu na maombi yenu. Baba wa Maralal amerudi. Amefanya nini? Baba amefanya nini? Mungu awabariki.
Basi niko na Maison hapa, mama yetu, atusalimie.
Hebu tusalimiane wote, wote mpaka huko pahali wote mko, tusalimiane wote, tusalimiane kila mtu, kila mtu ainue mkono. Mimi Mheshimiwa Rais, ile kazi umetoa kufanya Samburu, nimehesabu ni project 12. Hizo project itainua wa Samburu, Mheshimiwa Rais. Na mimi nataka kukuambia hao wananchi, unaona hao wananchi wana akili timamu, hao wananchi akili yao ni timamu. Vile unaona mambo imekatika, imeisha, ama sivyo? Si imeisha. Nikisema harambee, munasema tutam. Harambee, harambee. Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Engineer Maison na ninaitwa Mama Original. Kwa hivyo ukisikia hapa Mama Original ni Maison. Maison ako na nyinyi. Mheshimiwa Rais, nakwambia hawa wananchi unaona tuko nawa, usiwe na wasiwasi. Mimi nataka kuambia kitu moja. Hayati Moi mzee wetu alituambia siku ngine, kama huwezi panga nyumba yako utangoja upangiwe. Mimi nataka kuambia panga nyumba yetu ya Rift Valley, alafu kwenda utafuta vitu vingine. Hiyo ndio nakwambia. Aya, Mama Original, Mama Original. Thank you.
Haya, mimi nilikuwa nafikiri injinia ni wakati. Tumepata injinia mwingine anaitwa Maison. Hata huyu pia ni injinia. Haya, engineers ni wengi ama namna gani? Basi niko hapa na viongozi wengine. Wewe Lentoimaga, sema tu jambo hivi juu alafu tumalize.
Mieni two term kwa Ruto. Mimi nimezunguka Samburu yote na mkubwa, na nimeona ile kazi anafanya, nikaona hakuna sababu ya kukataza ye kura ama namna gani? Yale mambo ambayo imetajwa hapa si ni mingi na yote inaendelea kwa vijana.
Ya pili, Your Excellency, unajua hiyo group unasema hawana akili, hawana nini. Yule mkubwa yao alikuja na Mason, ako na shahidi yangu. Alikuja hii Catholic Church wakati alikuwa deputy yako. Akatuambia mimi na Mason, akataja sisi majina tukiketi kwa kanisa. Akatuambia nyinyi hamuna shares, msiongee hapa. Sasa mtu ambaye anaweka sisi kwa shares, tutakubali kweli? Tutakataa? Lazima tukatae. Na nyinyi wote ya Maralal lazima muamuke, kwa sababu mumepewa kila kitu. Hakuna kitu iko nje. Kila kitu iko na hii mzee. Huyu mheshimiwa. Kila kitu rasilimali ya Kenya hako nayo. Katiba imepatia yeye na ndio anapeana na hajabagua sisi. Kwa hivyo niseme harambee, tuseme two term. Harambee. Harambee. Ya mwisho, Your Excellency, sisi wote tumeungana kama mmetuona, tuko pamoja kama viongozi. Wacha sisi tucheze siasa ya kwetu sisi mwenyewe. Na mimi nasimama mbunge Samburu North. Iko kazi kubwa nilikuwa nafanya na haijakamilika, sioni ikiendelea vizuri. Asante.
Hawa viongozi wote tumeongea, si namna hiyo? Si tumekubaliana jameni, tutembee pamoja? Si tumesema tuungane, tuache kutengana, tuache ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe kisirani, tuwe pamoja, kwa sababu umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Kwa hivyo watu wa Maralal, mimi nimefurahi sana, na mimi nitarudi hapa tena kwa sababu bado sijamaliza kazi ya Maralal. Lazima nikuje Samburu tena, bado niko na kazi ya kupangia nyinyi hapa, kwa sababu vile nimewaambia, sitaki Maralal ibaki nyuma tena. Lazima tutembee sambamba na sehemu zingine zote za taifa letu la Kenya. Kwa hivyo Maralal, asanteni sana. Mungu awabariki. Mimi nawapenda sana. Thank you very much.